Unaangalia SUA TV. Unaangalia SUA TV.
Mimi naitwa Daktari Virginia Kafanabo, ni amidi wa Shule Kuu ya Elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo hii nimekuja hapa Sokoine Chuo Kikuu kwa ajili ya kufanya uwezeshaji kuhusu maisha ya mwanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwa vyuo vikuu, ni namna gani anaweza kusoma, msaada ambao anaweza kupata, lakini pia hata walimu ni namna gani wanaweza kumsaidia huyu mwanafunzi. Zaidi ya hapo, nimeelezea kuhusu namna ya kutambua watu wenye mahitaji maalum na hata mahitaji walionayo kutaka kusoma na pia ufaulu. Yote haya yalikuwa ni muhimu kwa sababu watu wengi hawafahamu hili, na hasa walimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine, kwa sababu wengi hawana uelewa wa ualimu tangu mwanzo. Kwa hilo ndio lilikuwa la muhimu sana kwangu leo kuja kuwaelezea na kwamba watakutana na hawa wanafunzi na wawe tayari. Wanataaluma imekuwa ni muhimu sana kwa sababu kama nilivyosema hawana background au elimu yao ya awali haihusiani na upande wa walimu. Kwa hiyo hiki kipengele walikuwa hawakijui, na pia walikuwa hawajui ni namna gani waweze kuwasaidia hawa wanafunzi. Kwa hiyo wanataaluma, naona kwa maswali waliokuwa wakiuliza, wamefaidika sana na elimu hii ambayo wameipata. Kwa kweli tunajitahidi kuwaelimisha kwa kutumia njia mbalimbali, kwamba vyuo vingi sasa hivi vimepata uelewa namna ya kuwapokea wanafunzi na namna ya kuwapatia mahitaji yao, hasa hawa ambao wana ulemavu, kwa mfano wa uoni, usikivu na hata wa kujiongea. Kuna vifaa mbalimbali ambavyo wanawapatia na walimu wameshapata elimu, na pia kuna wafanyakazi maalum ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanafunzi. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kuweza kupata elimu ambayo wanaihitaji, kwa mfano ya shahada ya awali, shahada ya uzamili, shahada ya uzamivu, zote hizi wanaweza wakazipata kupitia vyuo vikuu. Sokoine naiona sasa itaweza kujiongezea nafasi huko nje, kwa sababu mwanzoni walikuwa hawajui kama wanafunzi wenye mahitaji maalum pia wanaweza wakasoma program mbalimbali ambazo zinatolewa hapa Sokoine. Kwa elimu niliyowapa leo, nafikiri watakuwa na uwezo wa kuwaelimisha vizuri zaidi, hata kuwashauri kama kuna program ambayo wanafikiri kwamba hii labda mwenye ulemavu wa kutembea kwa mfano anatumia wheelchair, anaweza akafanya program gani rahisi kwake. Kwa hiyo hii imekuwa ni nafasi nzuri sana pia wao kujua maeneo ambayo wanaweza wakakazia.
Habari, kwa majina naitwa Michael Lucas Daudi, ni mkufunzi msaidizi kutoka idara ya sayansi ya kilimo, kampasi ya Mizengo Pinda iliyopo Katavi. Ni mmoja wa manufaika katika mafunzo haya ya YouTrip kutoka yaliyofadhiliwa na HEET, na tunashukuru mradi wa HEET kwa kuwezesha mafunzo haya ambayo imekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Kwa siku ya leo tumejifunza zaidi kuhusiana na namna ya kuhudumia wateja wetu ambao wana mahitaji maalum, namna ya kuwatambua na namna ya kuwapa huduma ambayo ni bora zaidi. Na mafunzo haya yameweza kutupa ujuzi na utaalamu mkubwa wa kujua ni watu gani na ni makundi gani haswa ambayo tunatakiwa tuyasaidie na tuyape msaada mkubwa na kipaumbele wakati tunafundisha, na tuwafundishe vipi ili waweze kupata vile vitu ambavyo wanatakiwa kuvipata kutoka kwetu. Kwa hiyo naamini mafunzo haya tulivyoyapata yataongeza ubora na yatafanya hawa watu wenye makundi maalum wazidi kupenda chuo chetu, lakini wapate pia kile ambacho wanakuja kukipata wakati wanaenroll kuja kwenye nafasi hizo za masomo.
Kwa majina yangu naitwa Anne Allen Marandu, ni tutorial assistant from the College of Economics and Business Studies. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote walioandaa hii semina ya leo pamoja na mradi wa HEET ambao kwa kiasi kikubwa umewezesha sisi kuweza kupata haya mafunzo ya leo.
Kwa jina naitwa Deborah Magesa, ni mkufunzi msaidizi kutokea Chuo Kikuu cha Sokoine katika kampasi ya Mizengo Pinda iliyopo Katavi. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru Chuo Kikuu cha Sokoine kupitia mradi wa HEET kutuwezesha sisi walimu wapya kuweza kupata mafunzo ya kutujengea uzoefu. Na ukiangalia mfano leo tumeweza kujifunza namna gani ya kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji maalum, jinsi gani tunaweza tukaishi nao na wenyewe wakaweza kupata elimu kama wanafunzi wengine wanavyoweza kupata elimu. Na pia tumeweza kuangalia changamoto ambazo zinazowakabili katika upataji wao wa elimu na namna gani ambazo tukakabiliana na hizo changamoto ili kuweza kuwasaidia na wenyewe wakaweza kufikia malengo yao kutokana na katika fani tofauti tofauti ambazo Toa kupitia kozi zetu ambazo zipo katika chuo hiki cha kilimo cha Sokoine. Cha kwanza ni kuweza kutambua kwanza kupitia katika vitengo ambavyo tumeweza kuwawekea wanafunzi wale. Kwanza wanatakiwa tuwatambue, tujue kwamba wapo miongoni mwetu. Mfano kama ni mwanafunzi ambaye katika kozi ambayo linafundisha, cha kwanza ni kuweza kumtambua ili kuweza kujua na kuweza kumsaidia ili aweze kukabiliana naye vipi. Mfano kama ni mwanafunzi ambaye ana changamoto katika kusikia, kwa ina maana unapotambua kwamba ana hiyo changamoto unaweza ukamsaidia kwa kumpa nafasi ya yeye kuweza kukaa mbele ili aweze kukabiliana na kuweza kusikia vizuri, ili kuweza kupata kusikia, na pia kuweza kumsaidia kupitia kupata nyenzo mbalimbali ambazo zikamsaidia yeye katika kupata elimu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa cha muhimu ni kuweza kumtambua huyo mtu kuwa yupo katika darasa lako ili usiweze kumtenga na aweze kupata nafasi sawa kama chetu hichi. Mfano sisi hapa wakufunzi ambao wapya tulioingia, na hapo awali walikuwepo hawa watu walikuwa bado hawajapewa nafasi, walikuwa ni kama hawajajulikana, na sisi hasa wakufunzi tulikuwa hatujajua, yaani hatuna ile utambuzi wa kuweza kujua. Tumekuwa tunawaona lakini hatujui kwamba hawa watu wanahitaji nini, wanahitaji kupewa nafasi tofauti, yani kupewa vipaumbele ukikompea na wengine. Kwa naona kupitia mafunzo haya mimi ninaona sisi kama wataalamu leo sasa tukachukua nafasi ya kuzingatia na kuweza kuendelea kuanza kupata elimu zaidi, sio tu kwa sisi ambao tunaoanza wapya, hata kwa wakufunzi wenzetu ambao nyuma ambao hawalikuwa hawana hiyo elimu, sasa na wenyewe waweze kupata ili kuweze kutusaidia na kuweza kupata hawa wanafunzi kuweza kupata vipaumbele, na mwisho wa siku chuo chetu kiwe kina uwezo wa kuwapa elimu watu wenye aina zote tofauti tofauti.